Ni siku nyingine tena aliyotupa nafasi Mungu wetu kuwa hai. Ametupendelea tena kuweza kufunuliwa macho kuona nuru ya siku mpya tena. Kama anavyosema mara nyingi kwamba uhai ni zawadi ambayo Mungu amekupendelea kukupa. Kupata nafasi ya kuwa hai ni nafasi ya upendeleo mkubwa sana. Una kila sababu ya kuamka na shukrani tena kwa siku hii mpya ambayo Mungu amekupa nafasi ya kuweza kuiona. Wengi walitamani kuwa hai lakini hawakuweza. Wako ambao walilala usiku wazima kabisa na wameenda kuamshwa tayari uhai ulishawatoka, pumzi ya uhai haipo tena ndani yao. Wako ambao walikuwa na malengo mazuri kabisa lakini hawajaweza kuyafikia kwa sababu uhai umeondoka ndani yao.
Amen.
Wewe ambaye Mungu amekupa nafasi ya kuweza kuona nuru ya siku ya leo, una kila sababu ya kuanza kwa shukurani kabisa. Hii ni madhabahu ya moto, tunakujia kila siku saa 11 asubuhi kupitia Wasafi TV na saa 12 asubuhi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii.
Hallelujah.
Jina langu ni Mtume Nick Shaboka Junior, nafurahi kuwa nawe tena siku hii ya leo.
Hallelujah.
Mungu akubariki na akutendee mema, kwa maana umepata nafasi ya upendeleo kabisa kuweza kuwa hai.
Amen.
Basi unapoanza siku, anza na shukurani.
Amen.
Hii ni siku aliyoifanya Bwana.
Amen.
Shukurani ni password ambayo inakupa access ya kuingia patakatifu patakatifu, kuingia mbele za Mungu.
Amen. Amen.
Shukurani ni password, ni key. Shukurani ni ufunguo ambao unautumia kuweza kuingia kwenye geti la Mungu.
Hallelujah.
Zaburi ya 100 na mstari wa 4 anasema, ingieni malangoni mwake kwa shukurani, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Zaburi 95 na mstari wa 2 anasema, tuje mbele zake kwa shukurani.
Amen.
Unapokuja mbele za Mungu, njoo kwa shukurani. Pale ulipofungua kinywa chako, anza kumshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Mwambie Mungu asante. Asante, nimeona nuru ya siku mpya hii. Asante kwa upendeleo, asante kwa nafasi ya pekee na ya tofauti ambayo umenisaidia kuweza kuona nuru ya siku nyingine tena. Asante, umenisaidia kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa tena, nimeona wema wako.
Umeachilia ni neema, ni fadhili zako tu e Bwana, ni upendo wako
Asante kwa ufadhili zako kuu ambazo umeruhusu kwenye maisha yangu. Wewe ni Mungu, zaidi yako hapana mwingine.
kama wewe yaliyo makuu sana.
Matendo yako yanatisha, fadhili zako ni kuu, uaminifu wako kizazi hata kizazi.
Uaminifu wako, asante kwa
Na kushukuru kwa wema wako e Bwana. Asante kwa upendeleo, asante kwa rehema na neema. Wewe ni mwema, hakuna mwingine kama wewe.
ni nani
Jina lako libarikiwe.
wewe? Ni
Sante Bwana wetu, ngao yetu, ngome yetu, Baba yetu.
Jehova Jireh, Jehova Shama, Jehova Nisi, Jehova Shalom.
We are grateful unto you for all that you're doing unto us.
Baba, tunakushukuru kwa wema kwa
In the mighty name of Jesus, we are grateful.
Lord,
Asante Bwana wetu, tunakushukuru Mungu wetu wa rehema na neema kwa siku hii ya baraka.
Lord, receive all the glory. Hallelujah.
In Jesus mighty name.
Amen.
Amen. Leo tunaenda kuomba ombi letu zuri kabisa ya kwamba e Bwana, nifanikishie mambo yangu siku ya leo.
Hallelujah.
Nifanikishie mambo yangu leo.
Amen.
Make my way successful today.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 24 na mstari wa 12. Mwanzo sura ya 24 na mstari wa 12, tunamuona mtumishi wa Ibrahim anaomba akisema, naye akasema, e Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahim, na kuomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo.
Amen.
Mambo yangu uyajalie yawe heri leo.
Amen.
Bless me today.
Hallelujah.
Nibariki siku ya leo.
Amen.
Fadhili za Mungu ni mpya kila siku asubuhi.
Yes, Lord.
So leo kuna fadhili mpya.
Amen.
Leo kuna nafasi ya kufanikiwa tena.
Amen.
Usianze siku na moyo ulioinama.
Hallelujah.
Usianze siku na moyo ambao hauna tumaini.
Amen.
Leo kuna fadhili mpya.
Amen.
Anaomba akisema, yafanikishe mambo yangu leo.
Hallelujah.
Uyajalie mambo yangu yawe heri leo.
Hallelujah.
Yawe baraka, yawe upande wa neema, yawe upande wa ongezeko, yawe upande wa ustawi.
Amen. Amen.
Ni kitu ambacho unapaswa kukiomba.
Amen.
Na ili mambo yako yafanikiwe, kuna mambo kadhaa ya kuangalia.
Hallelujah.
Jambo la kwanza, amini mafanikio.
Hallelujah.
Amini mafanikio.
Amen.
Hata kama unakopita ni pagumu, amini mafanikio.
Yes. Amen.
Believe in success.
Hallelujah.
Amini mafanikio.
Amen.
Huwezi kupokea ambacho hukiamini.
Amen.
Lazima uamini.
Hallelujah.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Amen.
Amini mafanikio.
Hallelujah.
Huwezi kupokea ambacho hukiamini.
Amen.
Nenda kwenye biashara yako, nenda kwenye kazi yako, nenda kwenye masomo yako, nenda shuleni, nenda popote unapoenda, ukiamini ya kwamba mambo yako yatakuwa heri. Amini mafanikio.
Amen.
Hiyo ni key ya kwanza kabisa ya kuweza kufanikiwa.
Hallelujah.
Jambo la pili, yaone mafanikio. See success.
Amen.
Baada ya kuamini, yaone. Anza unapofocus kwenye fursa, unapofocus kwenye fursa unazivuta.
Mm. Hallelujah. Hallelujah.
Unapofocus chochote ambacho unakiwekea malengo, ukichukua hata funguo, ile funguo, mfano funguo ya Benz ama funguo ya BMW ambayo kidogo ni kapana pana hivi, alafu ukaileta closer kwenye macho yako kabisa, closer kwenye macho, inafanya uone vitu vingine vyote, unabaki unaona funguo peke yake.
Mm. Hallelujah. Hallelujah.
Maanake ukifocus na kitu, vitu vingine vyote vinakuwa blind, huwezi kuviona.
Ndio. Hallelujah. Amen.
Sasa ukifocus na mafanikio, utaona mafanikio tu.
Hallelujah.
Ukifocus na upungufu na udhaifu, utaona udhaifu tu.
Amen.
So usiangalie mabaya yanayotokea, angalia mema yaliyopo maishani mwako, yaone mafanikio.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 11 anasema tena, neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi.
Hallelujah.
Waona nini? What do you see? Unaona nini ukitoka?
Hallelujah.
Au unaona majanga tu?
Amen.
Unaona kufulia, kukwama, kutoeleweka?
Amen.
What do you see?
Amen.
Ona mafanikio.
Hallelujah.
Wenda hauna kazi leo, uko nyumbani, ona ukipata kazi.
Ndio. Amen.
Anza kuona ukiinuka, na unapoona una attract what you see.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la tatu, yaendee mafanikio.
Amen.
Baada ya kuamini na kuyaona, go for it.
Yes. Hallelujah.
Ukiona fursa mahali, ifuatilie.
Yes. Amen.
Ukiona fursa kwenye eneo, ifuatilie.
Amen.
Usikae tu ukasema yani pale nahisi kama pana biashara. Nenda kajaribu, nenda kafanye kitu.
Hallelujah. Amen.
Baada ya kuona, yaendee mafanikio.
Amen.
Kuna kitabu cha Mwanzo sura ya 24, hii ni hadithi ya Ibrahim, anamtuma mfanyakazi wake kwenda kumtafutia mwanaye mke, kwenda kumposea mwanaye mke.
Mm. Hallelujah.
Na alipokuwa anamwapisha yule mfanyakazi akatoka akaenda. So alipofika anasema mstari wa 10 wa Mwanzo 24, kisha mtumishi akatwaa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake akaenda zake.
Amen.
Akachukua akaenda. Baada ya kuambiwa cha kufanya, baada ya kuchunguza, baada ya kustudy, he went out.
Yes. Amen.
Akaenda zake.
Amen.
Usikae tu ndani ufanye kitu, hupigi simu, hutumi message, hujaribishi, umekaa na unaamini vitu haviwezekani, hautaona vikiwezekana.
Hallelujah. Amen. Amen.
So baada ya kuamini mafanikio, yaone mafanikio, yaendee, get out, nenda fanya kitu.
Yes.
Na jambo la nne, weka malengo.
Amen. Hallelujah.
Watu wengi wanasema anataka kufanikiwa mwaka huu, lakini hana malengo aliyoweka ya kiwango cha mafanikio ambacho anataka kuwa nacho.
Ndio. Amen.
Unataka kuwa na fedha kiasi gani?
Ndio.
Unataka kuwa na mali kiasi gani?
Amen.
Unataka biashara yako iwe na ukubwa kiasi gani?
Amen.
Weka malengo. Huyu mtumishi akasema, basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitawanywesha na ngamia zako pia, basi huyu awe ndiye msichana ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka.
Hallelujah. Hallelujah.
Akaweka malengo kwamba nimeketi kisimani hapa, mabinti wa mjini watakuja kuchota maji, na msichana nitakayemwambia nipe maji ninywe, akatua mtungi nikanywa, na akawanywesha na ngamia, huyo ndio ambaye utakuwa umemchagulia mtumishi wako.
Amen. Ndio. Amen. Hallelujah.
Akaweka malengo. So alipoongea na Rebeka akamwambia naomba maji ninywe, Rebeka akachukua mtungi akamnywesha na akamnywesha na ngamia zako, ikawa tayari ameshajua.
Yes. Amen. Amen.
So lazima uweke malengo ya aina ya mafanikio ambayo unataka kuwa nayo, vinginevyo ni ngumu kuona Ukifanikiwa.
Amen. Hallelujah.
Ama hata ukifanikiwa hautajua kama hauna malengo.
Amen.
Unataka kiasi gani kwa wiki, kiasi gani kwa siku, kiasi gani kwa mwezi, kwa mwaka, kwa miaka 10?
Hallelujah. Amen. Amen.
Weka malengo ili uweze kujua sasa nimeyafikia.
Hallelujah. Amen.
Maana hata kama una save na haujui unataka kusave kiasi gani, ni changamoto pia.
Yes. Hallelujah.
Weka malengo, na hii itakuwa mlango wa kufanya kutoboa.
Amen. Hallelujah.
Na lastly, endelea kujaribu.
Hallelujah.
Try as many times as possible.
Amen.
Usiseme nimeapply kazi na sipati.
Amen.
Thomas Edison aliyevumbua bulb alijaribu mara 10,000 na mara ya 10,001 ndio akaweza kufanikisha.
Yes. Hallelujah.
So give it 1,000 try, jaribu mara 1000, na ikikwama rudia mara 1000 tena, ikikwama fanya mara 1000 tena mpaka utoboe.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Usifanye mara 9, mara 10, mara 100 ukasema haijawa.
Amen.
Kumbuka hata kwenye biashara mtaji unajengwa kwa siku 1000.
Hallelujah.
1,000 days. Hiyo ni miaka 3 unajenga mtaji tu.
Hallelujah.
Hapo hujaanza kuona mafanikio ya biashara.
Amen.
3 years you're building only a capital.
Amen.
So huwezi kutoboa kiwepesi wepesi tu kama una moyo mwepesi, moyo laini, moyo unatetemeka kidogo kidogo, umekimbia mara umeacha, utajikuta hata professional hauna.
Hallelujah. Amen.
Maana ukijaribu hii haijakaa, umeacha, umehamia nyingine. Lazima uwe mtu ambaye uko tayari kujaribu mara 1000, na ndipo utaona ukifanikiwa.
Hallelujah. Amen.
Kila ambaye unamuona amefanikiwa amethubutu, si mara moja.
Yes. Hallelujah.
Na ndio maana ukiangalia average, ukifanya research average ya mabilionea ambao unaona duniani, average yao ni wana miaka kuanzia 62.
Yes. Hallelujah.
Maana yake wamefanya na kufanya na kufanya.
Yes.
Mabilionea ambao ni chini ya 60 years, wenye 30 years is only 1%.
Yes. Hallelujah.
So asilimia kubwa ya mabilionea wamejaribu si mara moja.
Hallelujah.
Na zaidi ya asilimia 80 ya mabilionea ulimwenguni ni watu ambao ni first generation. Wao ndio wa kwanza kwa mabilionea.
Amen.
Ukianza na Elon, ukija kwa Bill Gates, Jeff Bezos, hawajarithi, wametoboa wao kama wao.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So lazima ukubali kujaribu mara 1000, na ikigoma unafanya mara 1000 nyingine.
Hallelujah.
Never give up kirahisi, na Mungu atakupa neema.
Amen. Amen.
Leo mambo yako yafanikiwe.
Amen.
Unapoenda uone ustawi, ukaone neema, ukaone kibali, ukaone ongezeko, moyo wako uinuke.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Inawezekana unahitaji siku ya leo kwamba vyovyote vinavyofanyika upate hiyo signature, vyovyote vinavyofanyika upate hiyo pasipoti leo.
Yes. Hallelujah. Amen.
Huenda uko kwenye hali ambayo unahitaji leo mkono wa Mungu kuonekanie, kwa maana kama ukishindwa kulipia visa leo itakuhitaji siku 3 nyingine mbele ambazo hauna.
Yes. Amen.
Unapaswa by Monday uwe umeitwa kwenye interview.
Amen.
So usipolipa leo, kunaga ka weekend aka ka siku 2 3 zikichelewa hizi umekwama. So nenda kaombe kwa imani. Kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana akiomba kwa imani.
Amen.
Mwambie Mungu leo, fanikisha mambo yangu, nifanikishie mambo yangu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Hallelujah.
Inua sauti yako, begin to pray.
Ikere baba
Anza kuomba pale. Inua sauti yako, anza kuomba pale. Mwambie Mungu, nifanikishie mambo yangu leo. Nenda na mimi kwenye hii kazi, kwenye hii biashara, kwenye hii project, kwenye kikao hiki, nenda nami siku ya leo.
Nifanikishie mambo yangu Ee Bwana, siku hiyo
Inua sauti yako, anza kuomba pale, anza kuomba pale, anza kuomba pale.
Baba wa rehema, Bwana mambo yangu
Mwitie Mungu nyumbani kwako, huko sebuleni kwako, umekusanya watoto wako, omba pale. Msi Mungu akupe neema. Wenda unatafuta shule kwa ajili ya mtoto, unatafuta chuo, una apply huku na kule. Omba leo upate mafanikio. Omba leo. Mungu anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonesha makubwa na magumu nami usiyoyajua. Yeremia 33 na mstari wa 3, Mungu anasema niite nami nitakuitikia. Niite, anza kumuita, mwambie Mungu onekana kwa mume wangu anapotoka, nenda naye, mfanikishe, mfanikishe. Wenda ameitwa leo akaambiwa njoo na CV zako Ijumaa. Aya rabosaya, omba.
Mwambie Mungu leo kukawe na taarifa nzuri, leo kukawe na habari njema. Huenda kuna kipimo ambacho unategemea majibu siku ya leo. Mwambie Mungu, nenda na mimi, nenda na mimi leo nikafanikiwe, nikapewe majibu kwamba sio kansa, nikapewe majibu kwamba oh, figo zangu ziko sawa, nipewe majibu ya kwamba nina uwezo wa kushika mimba. Kumbe mkono wako uende nami. Omba pale ulipo, ambie Bwana, fanikisha njia yangu, fanikisha njia yangu. Mtumishi wa Ibrahimu akaomba akasema, e Bwana, leo yafanye mambo yangu yawe heri, ukamfadhili mtumishi wako. Leo yafanye mambo yangu yawe heri. Omba pale ulipo, mwambie Bwana, leo nikauze kwenye biashara, wateja wanaouliza wakanunue. Nipe kufanikiwa, nipe kupenya, nipe kustawi, nipe kuendelea, nipe kuongezeka. Leo fanikisha mambo yangu. Pray somebody. Omba mtu mmoja pale, mwambie Bwana, fanikisha mambo yangu, nikaone mkono wa neema ukisimama na maisha yangu. Nipe kupenya, nipe kupenya. Sawa sawa na Mathayo sura ya 7 na mstari wa 7, umesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupokea, atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Leo naomba, e Bwana, nipe kufanikiwa, nipe kufanikiwa, nipe kupokea majibu ya maombi yangu. As I pray, let your grace work for me. Neema yako inifanikishe. Omba mtu mmoja, usimkatie Mungu tamaa. Omba mtu mmoja, omba pale ulipo, ombea biashara yako, ombea kazi yako, ombea maisha yako, ombea watoto wako, ombea wajukuu wako, ombea, ombea vitu vyako. Bwana anangoja kusikia sauti yako ukiomba. Ombea hiyo kazi, ombea hiyo biashara, ombea, ombea hoteli yako, restaurant yako. Omba, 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 pray, pray. Ombea kampuni yako, hiyo law firm yako, ombea shule yako, wazazi wakulipe hizo ada, wakalipe kabla ya kufunga kwa ajili ya Pasaka, wakalipe, wasimalize muhula na bado hawajalipia hata mwanzo muhula. Ombea kazi yako. Pray somebody. Let there be good success. Masete siandala. Ekoto sandabaya. Radabo shataba. Ekatadabasia. Ratadaboshayo. Let there be good success. Kukawe na mafanikio kwa jina la Yesu. Sawa sawa na Yoshua sura ya 1 na mstari wa 3, kila mahali nyayo za miguu yako zitakapo pakanyaga nimekupa kumiliki. Ombea miguu yako leo unapotoka, popote unaenda, hii miguu ikuongoze kwenye mafanikio. Unapotoka, popote unaenda, miguu yako ikuongoze kwenye mafanikio kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hautatoka patupu, hautatoka bure na kurudi bure. Bwana ameahidi utabarikiwa utokapo na uingiapo, utabarikiwa utokapo na uingiapo. Unapotoka kwenda, nenda kwenye mafanikio. Pray for yourself. Ambia miguu yako, popote na kanyaga leo patakuwa na mafanikio. Popote naenda, kila ofisi itakuwa na mafanikio. Kwenye kikao nachokiendea kitakuwa na matokeo. Simu ambazo napokea zitakuwa na matokeo. Pray for yourself. Eko patosiandaba shatadabadaba karabasa. Ombea mikono yako sawa sawa na Kumbukumbu 28 mstari wa 8. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako.
Baraka ikawe kwenye kila ambacho unagusa. Unaposhika simu kupigia mtu, unashika simu kuandika message, hiyo message izae mafanikio. Chochote unagusa kistawi. Unapofungua mlango kuingia dukani, kuingia ofisini, hiyo mikono inapogusa na kuplace handle, kukawe na mafanikio. Kwenye kikao ambacho unaingia, inawezekana kuna kikao cha bodi ambacho kinakaa kujadili mustakabali wa kazi yako ofisini kwako. Leo unapotokea hicho kikao kikawe in your favor. May everything turn in your favor. Kila kitu kikawe kwa faida yako. Wamepanga kukufukuza, unapotokea kibali cha uso kionekane kwako. Kibali cha uso, kibali cha uso kiwe juu yako, ukapokea upendeleo. Mashetanaba eradabasa ikatosa randabasa mayatanaba erabasaya ekatanaba mayarabasa. Pray for yourself. Pray for yourself. Zaburi ya 19 na mstari wa 14, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali. Ombea kibali cha maneno, kibali cha maneno. Unachosema kikubalike, unapotoa suggestion ikapitishwe. Kibali cha maneno, unapojitetea mahakamani ukubaliwe, hakimu judge akukubalie, maneno yako yapate kibali. Tamka kwa jina la Yesu, leo napokea kibali, nachokisema kikubaliwe. Napoongea na mteja, napomshawishi akubali, alipie, akubali, anunue. Ombea kibali cha maneno. Pray for yourself. Etabasandebaya karabasakata erabashatanaba. Maneno yako yapate kibali, maandishi yako yapate kibali, barua yako ipate kibali kwa jina la Yesu. Project yako ipate kibali. Unapoenda kwenye presentation ya masters, presentation ya PhD, oh, let your presentation ikubalike, ikubalike. Pokea kibali, pokea kibali kwa wasimamizi, pokea kibali kwa maprofesa, kwa madokta, pokea kibali, pokea kibali. Dissertation yako ikubalike. May you be favored. Mashata rakatanaba erabasa. Kibali cha maneno, kibali cha maneno, kibali cha maneno, kibali cha maneno, kibali cha maneno. Orabashatanaba arabashatanaba.
Madhabahu ya moto kwa Mungu anayejibu kwa moto.
New Day Church International, Mbezi Beach, Makonde, Dar es Salaam.